Hii ni ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla kwa ajili ya ukaguzi wa miradi inayotekelezwa kupitia fedha za Uviko 19 katika wilaya hii ya Magharibi A. Makamu wa pili anafika jimbo la Welezo, eneo la Magufuli Masingini, ambapo hapa inatarajiwa kujengwa skuli ya orofa tatu, na baada ya kupokelewa tu na viongozi hawa wa chama na serikali, anapokea taarifa ya mradi kutoka kwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi.
Tulikuwa tuna changamoto kuhusiana na eneo hili na hasa kwa watu wa mazingira, lakini tutamshukuru Mwenyezi Mungu, kibali tumekipata. Sasa tutakubaliana na mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, mwakilishi, hii kazi tumefanikiwa juzi na barua ilikuwa bado haijafika, na kuanzia wiki hii sasa ndio tumepatiwa ile eneo rasmi, na hapa nilipo watu wa Wizara ya Ardhi wanapima ile eneo sasa hivi. Kwa hapa kuna wanafunzi 4266 na 2260, zaidi ya wanafunzi 6,000 hapa Mtopepo chini hapa, ambao wanafaidika kwa skuli ya Monduli, Mtopepo, Uholanzi, Welezo na Mtoni Kidatu. Lakini kwa ujenzi wa skuli hii pia na shehia za jirani pa Hawaii na Masingini pia watafaidika. Ndio hili hapa jengo lenyewe, ndani kuna michoro yote, na mkandarasi anasema yeye hili halina shida, ikiwa fedha zitakuwepo yeye anakwenda nazo, lakini yeye pia akajipanga. Si mlo unaambia sio? Nafikiri haya maelezo mheshimiwa, bora ni kuachie sehemu yako, kwa sababu huyu ndio mimi nakaa nyumako kidogo, lakini huyu ndio mhusika.
Baada tu ya kupokea taarifa, Mheshimiwa makamu wa pili wa rais anazungumza na kuwataka wakandarasi waweze kujenga kwa viwango skuli hii inayotarajiwa kujengwa.
Lakini naamini mkandarasi utafanya kazi nzuri, naamini sana utafanya kazi nzuri. Kwa hiyo fedha tutakazozitoa hapa ni fedha nyingi. Gharama yake kiasi gani jengo hili? Injinia lina gharimu kiasi gani? Bilioni ngapi? Unawasikia mambo hayo? Bilioni 4. Hapa nimeambiwa kuna wanafunzi 8826. Tunatumia bilioni 4 kuziweka hapa kwa ajili ya wanafunzi wetu, watoto wetu wapate pahala pazuri safi pa kusomea. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza bilioni 4 za wananchi hawa wanyonge halafu zikachezewa chezewa.
Baada ya kumaliza kuzungumza na wananchi wa eneo hili la Magufuli Masingini, Mheshimiwa makamu wa pili akiongozana na uongozi wa wilaya Magharibi A amefika hapa katika eneo la Masingini, jimbo la Mwera, kwa ajili ya ukaguzi wa ujenzi wa vyumba 17 vya madarasa ya kusomea wanafunzi, ambapo ujenzi huu uko hatua ya awali.
Naona wananchi nao hapa pia wamejipanga mheshimiwa. Mheshimiwa, nianze kwa kuwashukuru wananchi, lakini nitambue Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais uwepo wako, lakini pia nikushukuru tena kwa sababu tuko mbele ya wananchi kwamba uliniagiza, lakini uliniambia miradi hii yote katika maeneo utakuwa Wizara ya Elimu tunajenga, mara hii utakuwa upo karibu na mimi, utanielekeza na utanisaidia pale nitapokwama. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali nichukue nafasi na kukushukuru. Najua nilisema kule nyuma Mwanakwerekwe, lakini narudia hapa kwa sababu hawa wananchi kule hakutusikia. Lakini niwashukuru viongozi wote wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini hapa viongozi wetu, mbunge pamoja na mwakilishi. Kwa kweli Mheshimiwa mwakilishi amekuwa hodi nyingi ofisini akinihimiza katika swala la elimu. Kwa hiyo namshukuru yeye kwa sababu kwanza yuko karibu na wizara, lakini hata wakati wa mitihani pia anakuwa yeye pia tuko karibu pamoja na wizara na serikali za wilaya na mkoa. Na najua dada yangu DC hapa atasema ni kweli.
Masingini oye! Masingini oye! Mgeni wetu makamu wa pili oye! Ambalo naweza nikalisema kwa niaba ya wananchi kuhusiana na eneo hili la ujenzi wa skuli. Haya ni madarasa 17 ambayo yameasisiwa na kuanza kujengwa na wananchi kwa kushirikiana na viongozi wake wa jimbo wote, mheshimiwa mbunge na mwakilishi, ambapo tumekamilisha kwa hii level ya kwanza ya foundation ya madarasa yote 17. Na wazo hili limekuja kwa sababu tunapokaa katika ngazi za wilaya na wenzetu wakuu wa wilaya, tunapozungumza changamoto za elimu, tunatizama namna ambavyo watoto wetu katika skuli zetu wanakaa chini.
Tuna tatizo kubwa sana la wingi wa wanafunzi katika skuli ya Kianga. Tuna tatizo kubwa sana la wanafunzi katika skuli ya Regeza Mwendo, ambapo skuli moja inategemea shule shehia zaidi ya 6, inategemea skuli moja. Kwa unaona kiasi gani ugumu ambao watoto wetu wanalazimika kusomea chini. Na mimi nimekuwa nikitembelea kwenye haya maeneo ya skuli, inapofika wakati wa msimu wa mvua, kuna watoto wetu wanashindwa kusoma kwa sababu madarasa yao yaliokuwa chini ya miembe kunakuwa kuna mvua, kwa usumbufu kawa ni mkubwa. Kwa tukalazimika kuibua jambo hili katika eneo hili la Masingini, tukiamini litapunguza idadi ya wanafunzi katika skuli ya Kianga na litapunguza idadi ya wanafunzi katika skuli ya Regeza Mwendo.
Baada ya kutoka jimbo la Mwera, sasa tunafika katika jimbo la Bububu, eneo la Mbuzini, ambako hapa unajengwa mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya ya Magharibi A. Na hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Susan Peter Kunambi anatoa taarifa fupi ya mradi huu.
Kwa niaba ya wananchi, Mheshimiwa Makamo, nishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kwa kutuona na kutupatia fursa hii ya mradi huu wa hospitali ya wilaya, mradi ambao unakwenda kuondosha kilio cha wananchi wa wilaya Magharibi A cha kuwa na hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Makamo wa Pili, eneo hili uliwahi kuja kutembelea na uliwasikia wananchi wakati wa ziara zako za wilaya. Sasa leo hii kwa kweli ni faida kubwa na neema kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunamshukuru sana kwa neema hizi ambazo tunapatiwa kama wananchi wa Magharibi A. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba utupelekee salamu zetu sana sana, tunashukuru mno.
Tunakukaribisha sana Bububu. Bububu ni safi, Bububu ni shwari, Bububu ni salama, ujisikie uko nyumbani kabisa. Tumefarijika sana na uwepo wa mradi huu ambao umekuwa ni kilio cha muda mrefu. Zaidi ya miaka 20 wananchi wa eneo hili wamekuwa wakililia kupata huduma za afya karibu na maeneo ambayo wanaishi, na wengi wao wamelazimika kutoka maeneo ya huko mbali kabisa kwenda mjini kwa ajili ya kupata huduma hizo. Lakini sasa serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kwa makusudi kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi, na mfano mmoja tunaoona ni hii hospitali yetu ya Mbuzini. Kwa hiyo hatuna budi kusema asanteni sana kwa upande wa serikali, na tunakuomba Mheshimiwa Makamo utupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wa Bububu wanamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake ya makusudi.
Baada ya kusikia taarifa hiyo na baadhi ya maelezo kutoka kwa viongozi wengine ambao wamehudhuria katika ziara hii, Mheshimiwa Makamu wa Pili anazungumza sasa na kuweza kutoa majumuisho ya ziara nzima katika wilaya ya Magharibi A.
Tulianza ziara hii jana. Jana tulimaliza kwa mikoa miwili, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja, lakini leo hii tumeanza ziara katika mkoa wa Mjini Magharibi. Kwenye ziara zetu tulitembelea miradi ya aina mbili, kwa maana miradi ya Wizara ya Elimu na miradi ya Wizara ya Afya. Kwenye eneo la Wizara ya Afya, almost miradi yote ukiacha mradi ule wa hospitali ya mkoa pale Lumumba, miradi yote inaendelea vizuri. Na nishukuru sana wakandarasi wetu, wameniahidi kwamba kazi itaendelea vizuri. Na bahati nzuri, cha kunifurahisha zaidi, hakuna mkandarasi ambao ameleta changamoto yoyote kwenye miradi hii ya Wizara ya Afya, kwa maana miradi ya hospitali za wilaya katika maeneo yote ya mkoa wa Mjini Magharibi ambayo tumeitembelea. Wakandarasi wote wamenithibitishia kwamba tayari wameshapata fedha, lakini pia nimeona kwa macho yangu kwamba kazi inaendelea vizuri na inaendelea vyema, kuona kwamba kwa kiasi ambacho muda ambao wameanza na kiwango cha kazi ambacho wamefikia, kwa kweli wametupa matumaini kwamba wanaweza wakamaliza kazi kwa wakati ambao umepangwa kwenye mkataba. Lakini pia nitumie fursa hii wakandarasi ambao hawajaingia site, niwaombe sana na hili waelekeze kabisa wenzetu wa kikosi, ile miradi ambao wamekabidhiwa wao tayari, naamini ndani ya muda mchache ujao Ndani ya siku mbili tatu hizi wataingia site. Shida ya fedha ambayo ilikuwepo tayari imeshatatuka, na mimi naamini fedha zitakuwa hata leo watakuwa wameshazipata. Kwa hiyo na wao watakwenda site ili kazi ziweze kutekelezwa vizuri kwa maslahi ya taifa letu.
Tumetamatisha ziara yetu hii katika wilaya ya Magharibi A. Kutoka Sajuki Mazingira TV ni mimi Johnson Daba.